Tukio la leo hakika ni tukio la kihistoria katika kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki kwa sababu tumezindua jimbo jipya la Arusha na watu wamekuwa ni wengi, wanapata mwamko mkubwa na wamejiunga na kanisa hili kwa moyo mkunjufu kabisa kwa kupenda mafundisho yake na misimamo yake. Mwaka ambao kanisa limeanza rasmi ni mwaka 1999, lakini lilipata usajili mwaka 2005. Maono ya kanisa ni kufika Tanzania nzima na ulimwengu mzima, tuhubiri injili ya Kristo, injili isiyogoshiwa, injili ambayo inawapatia watu msamaha wa dhambi. Hatutaki injili ya mafanikio ya kupata utajiri na kupata kwenda Ulaya au kufanya nini. Tunataka watu wahubiriwe injili ambayo itawapa uzima wa milele, wakamuone Yesu kule mbinguni. Ndio tarajio letu hilo. Neno kubwa la kusema kwa Watanzania wote, Bwana Yesu ametuachia neno moja tu, kwamba tupendane, tuwe na upendo, na hiyo ndio msingi mkubwa wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Na katika misimamo yetu tunakaza sana upendo, tupendane sisi kwa sisi.
Kanisa ambalo siku ya leo tumefanya uzinduzi katika jimbo la Arusha mjini, parokia ya Utukufu wa Mwisho, zoezi ambalo limehitimishwa hivi punde, akihitimisha Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wastaafu waanzilishi wa kanisa hili, akiwemo Askofu Jesse Stefano Ngowi ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hili, akishirikiana pia na Askofu John Ulotu ambao pia ni waasisi, lakini pia akishirikiana na Askofu Abel Masawe ambaye pia ni waasisi wa kanisa hili na ambaye pia aliyekuwa katibu mkuu wa kwanza wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Leo, siku hii ya leo, kwa kweli tuna kila furaha ya kusema kwamba kanisa limepanuka, na ndio maana hata leo hapa Arusha mjini tumeweza kufika. Sasa tumefika Arusha, tuko Arusha, tuna zaidi ya parokia 15, lakini tuko Manyara tuna zaidi ya parokia 18. Tumefika Singida tuna zaidi ya parokia 18. Tumefika Tabora tuna zaidi ya parokia 2. Tunatazamia kuingia Mwanza, lakini tumefika Shinyanga, tumefika Kishapu, tumefika pia Sumbawanga, lakini pia tuko Kilimanjaro tuna zaidi ya parokia 10. Tuko Tanga tuna zaidi ya parokia 18, lakini pia tuko Dar es Salaam. Sasa tuna mwendo mkubwa Dar es Salaam, tuna zaidi ya parokia 2 na tutakwenda kuzindua siku za karibuni. Lakini pia tumejaliwa kuwa na chuo ambacho kinalea vijana, kinafunza vijana kwa ngazi pia ya certificate mpaka kufikia diploma, na baada ya hapo vijana wetu tunapeleka Nairobi, Daystar University ambayo inafanya pamoja na Matongo, ambapo tu wanapata degree shahada ya kwanza, mahali ambapo pia sisi tumeweza kupata elimu zetu huko za juu. Kwa chuo chetu kinaitwa St. Peter Lutheran Theological Seminary, kiko Himo kwa sasa na kina vijana ambao wanachukua masomo pale, takribani sasa vijana 10, na tunahitaji kuongeza vijana wengine itakapofikia Agosti wafikie angalau vijana 20. Kwa hiyo hiyo ndio picha kidogo ya kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki na ukuaji wake kwa sasa. Tuna takribani zaidi sasa ya wachungaji 80 mpaka 90 ambao wanafanya kazi huduma hii ya ukasisi na mashemasi pia na wainjilisti, na wengi wao wakiongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo sasa tunashindwa kupata idadi kamili, lakini idadi tulionao sasa ni kubwa.
Namshukuru Mungu nimepata neema ya kujumuika kwenye ibada ya uzinduzi wa jengo pamoja na kufanya huduma katikati ya watu hawa. Ujumbe ambao tumeutafakari siku ya leo ni tusikubali kuzikwa tungali hai. Tupambane, tumtazame Yesu, atatuwezesha, tutafika kule tunakokwenda. Mungu awabariki wote ambao wamenisikiliza na aendelee kuwainua, agange mioyo iliyovunjika, ainue nafsi zilizoinama na kuendelea kuwawezesha kumtumikia yeye. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Nina furaha kubwa sana leo tarehe 27 kwa kuzinduliwa au kuwekwa wakfu Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki kwa jimbo la Arusha. Nina furaha kubwa sana sana sana, na ninasema kwamba kanisa hili litakuwa ni makimbilio kwa watu wengi ambao wamekata tamaa na maisha, wamekata tamaa kwa sababu ya mambo magumu ya maisha.
Mahali hapa injili inayohubiriwa ni ya kweli, ya kuwatia moyo na kufanya watu wamgeukie Yesu. Kwa hiyo mahali hapa hata wale waliokata tamaa ni mahali ambapo watatiwa moyo na kusonga mbele na Yesu tena. Lakini wale ambao hawajaokoka tutawafuatilia na kuwashuhudia habari za Yesu ili wamwamini Yesu anayeokoa na kuponya. Lakini si tu na kuponya, ni ili kwamba waweze kurithi uzima wa milele baada ya maisha haya.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.